You are watching to BW Media. Stay informed. Ni matumaini yetu kuwa ubuheri wa afya kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka chaneli yetu ya BW Media. Ni siku nyingine tena tukiwa tumejaa furaha tele kukukaribisha katika kipindi hiki muhimu, kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tuko robo ya kwanza katika mwaka huu 2025 na tuko somo la tatu lenye kichwa kinachosema kumpendeza Mungu. Fungu ambalo linaongoza mijadala ya leo, Sefania 3 fungu la 17. Nitalisoma kama jinsi lilivyoandikwa. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Hii imenukuliwa katika kitabu cha Sefania 3 mstari wa 17. Nikukaribisha katika mjadala huu ambao utakusogeza sana karibu na Mungu, tukijadili namna ambavyo tunaweza tukafanya kumpendeza Mungu. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, niko na Martin Maduhu pamoja na Edwin Mgisha. Naam, wachambuzi niwakaribishe katika mjadala wa siku ya leo, tukizingatia wiki iliyopita tulikuwa na somo zuri sana ambalo tulikuwa tukizungumza upendo wa kiagano, lakini leo tunaenda kuzungumza kumpendeza Mungu. Mgisha, kuna tafakari moja ambayo natamani uielezee kuhusiana na yule mtoto ambaye alipeleka zawadi nzuri sana kwa baba yake, lakini baba yake mwishoni tunaona kwamba hakuifurahia. Nikukaribishe utangulizi katika somo hili la kumpendeza Mungu. Karibu.
Asante. Somo hili linalenga kutuonesha ni kwa namna gani sisi wanadamu ambao ni wadhambi na kiukweli hatuna kitu ambacho tunaweza kumpatia Mungu ambacho kwake yeye mwenyewe hawezi kukipata au hana. Lakini je, ni kweli kwamba kwa sisi kutokuweza kufanya chochote kipya kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba hatuwezi kumpendeza? Somo hili linalenga kutufundisha kwamba licha ya kuwa sisi hatuna tunachoweza kumpatia Mwenyezi Mungu ambacho kinaweza kuakisi thamani yake, lakini tunaweza kumpendeza Mungu. Kwa mfano, yule mtoto kwa kile ambacho aliweza kufanya kwa ajili ya baba yake alifanya, na aliamini kwamba kwa kufanya vile angeweza kumfurahisha baba yake, maana utaona kwamba alipeleka zawadi ile akiwa na furaha sana. Kwa hiyo cha kuangalia si zawadi aliyoibeba, lakini moyo ulioiandaa ile zawadi. Mungu anautazama moyo vyema kabisa, mtu ambaye anaamua kutoka moyoni kufanya mapenzi ya Mungu, anaipokea ile zawadi na ni zawadi ya kumpendeza Mungu. Si kama yule baba ambaye baada ya kuitazama ile zawadi akaikataa na akamwambia kwamba yeye huyu mtoto hana cha kumpatia, kwanza hata kile ambacho amekibeba kumletea ni sehemu ya vile alivyompatia. Mungu ni Mungu wa upendo ambaye licha ya kuwa vyote tunavyompelekea ni vile ambavyo ametupa na kimsingi ni vya kwake, lakini vikiambatanishwa na moyo wa upendo, moyo uliofunguka kwa ajili ya kumfanyia Mwenyezi Mungu, huwa anapokea na anafurahia na ni zawadi zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ambatana nasi katika somo hili ukapate kuona ni kwa namna gani unaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu katika maisha ya hapa duniani. Asante.
Ndugu Maduhu, kuna katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 mpaka 32 imeelezwa kile kisa cha mwana mpotevu.
Naam. Naam.
Kwa hali ya kawaida wazazi wa leo, kwanza mzazi hajafa, huyu kijana tunamwona anasema nipatie sehemu yangu.
Sehemu ya urithi.
Unajua huyu kijana naye alikuwa yuko tofauti kidogo.
Naweza kusema asante sana.
Unazungumziaje swala hili?
Katika jamii ya leo tunaweza kusema kijana yule alionekana kama amepinda hivi, maana bado mzazi anaishi alafu unaomba sehemu ya urithi. Lakini kisa hiki kina maana kubwa sana tukiangalia na somo letu linalozungumzia kumpendeza Mungu. Kisa hiki kina mafundisho kadhaa kwetu sisi. Tunafananishwa na mwana yule ambaye alihitaji sehemu ya urithi. Fundisho la kwanza ambalo tunalipata katika kisa hiki kilichopo katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 15 fungu la 11 mpaka 32 ni kwamba uchaguzi tunaoufanya sisi wenyewe ndiyo hutupeleka mbali na upendo wa Mungu. Baba yule hakuwa tayari kumkabidhi urithi yule mtoto, ila kijana alihitaji. Kwa hiyo kwa uchaguzi aliyouamua alichukua sehemu akaenda kutapanya mali. Ndivyo tunavyokifanya hivi leo. Mungu kwa wakati wote anatamani adumu na sisi, ila kwa chaguzi tunazozifanya maishani siku kwa siku kinatufanya twende mbali na Mungu. Fundisho la pili ambalo tunakuja kulipata katika kisa hiki ni kwamba mara baada ya kuwa tumeenda mbali na Mungu, uzoefu tunaokutana nao huko unatusogeza vipi karibu na upendo wa Mungu. Kijana yule baada ya kupitia uzoefu mgumu alijihoji nafsini, alifika mpaka kwenye nguruwe akalisha nguruwe, lakini anajihoji nyumbani mwa baba yangu kuko hivi na hivi, anarudi. Tunapopitia wakati tuko mbali na Mungu, tunafikiria vipi kule tulikotoka? Tunauona upendo wa Mungu kama bado unatuhitaji? Kijana yule alirudi. Na cha kupendeza zaidi kwa namna Mungu alivyo wa upendo ni kwamba alipokaribia, hata kabla hajafika, baba alitoka kwenda kumlaki. Hii inatuonyesha kwamba Mungu yupo tayari kwa wakati wowote ule kumpokea mwanaye anapokuwa ametanga mbali, alimradi tu amedhamiria moyoni mwake. Utakumbuka kijana yule alisema, nimekosa kwa Mungu na kwa baba. Dhambi unapokosea unamkosea Mungu, lakini pia wanadamu mwenzako. Ndio maana anasema kwamba hauwezi kusamehewa usipomsamehe mwenzako, na ndiyo maana kubwa ya upendo tunaozungumzia. Kwa hiyo unapofanya uasi wa sheria haujamkosea Mungu peke yake, bali hata binadamu mwenzako. Ndio maana hauna budi kumsamehe kwanza ili nawe uweze kusamehewa. Hivyo kwa kumalizia katika kisa hicho cha kitabu cha Luka mwana mpotevu, ni kwamba Mungu kwa namna ya ajabu yupo tayari kwa wakati wowote kumpokea mtu yoyote yule, maana thamani ya upendo aliyoionyesha kwetu ni kubwa ajabu. Haitenganishwi na muda, haitenganishwi na sababu, haitenganishwi na uamuzi wetu. Ni sisi wenyewe tu kukubali kurejelea upendo ambao Mungu ametupatia.
Ninashukuru kwa mchango huo ndugu Martin. Mgisha, unaweza ukawa na jambo fulani la kuongeza zaidi hapo kuhusiana na kisa cha huyu mwana mpotevu. Karibu.
Asante. Mwanadamu anapotanga mbali, kuna wakati anaweza akatazama na akajiona kama amepoteza sana thamani na hafai kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini huu mfano unatuonyesha kwamba sisi, ama niseme tu wale ambao wamepotea sana, ambao tunaweza kupima tukaona kama wamepotea sana, ni wenye thamani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kiasi ambacho tunani kinapita uwezo kufikiri. Kwa mfano, utaona kwamba yule mtoto ambaye alibaki nyumbani aliona kile alichokuwa anakifanya baba yake, kwa kweli akiingia akilini kwamba mtoto aliomba mali mwenyewe, amekwenda amezitapanya na zimekwisha, amerudi. Na yule mtoto amerudi akiwa anatamani afanywe tu mtumwa, maana alifika hatua mpaka ya kula na nguruwe. Lakini akasema basi nyumbani kwa baba yangu mbona kuna watumwa ambao wanakula vizuri, basi na mimi niende nikawe mmoja kati ya watumwa. Lakini baba anaitambua thamani kwamba huyu ni mwanangu, anamfanyia kalamu kubwa, anamvalisha na mavazi ya thamani. Unaona kwamba huyu mtu ambaye huenda hapa anatazama, huenda yuko anasema kwa kweli mimi nimekwenda mbali sana na Mwenyezi Mungu na sidhani kama bado nina thamani kwa Mwenyezi Mungu. Nipende kukutaarifu kwamba wewe ni wa thamani sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko unavyoweza kufikiria na kuliko hata tunavyoweza kukueleza sisi. Amua leo kurudi kwa Mwokozi, atakupokea kwa mikono miwili na ni shangwe kubwa sana wewe ukirudi kwa Mwokozi na kutubu. Asante.
Nikushukuru sana Bwana Maduhu.
Naam.
Katika Sefania 3 sura ya 17 inaonyesha namna ambavyo Mungu anafurahi sana hata kwa roho moja.
Ndiyo.
Unalizungumziaje?
Mungu anafurahi hata kwa uamuzi wetu mdogo tunaoufanya kupiga hatua kumsogelea. Kitabu hicho cha Zefania ndio fungu letu ambalo tumetembea nalo, ambalo Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Kwa nini anafanya hivi? Zefania wakati ule anatoa neno hili kwa Bwana, Yerusalemu ilikuwa mbali kabisa na uwepo wa Mungu. Lakini hii ni ahadi ambayo licha ya kwamba Mungu aliamua kufutilia mbali kizazi kile Yerusalemu kwa wakati ule, lakini anamwambia Yerusalemu atakufurahia, atakulinda, atakutunza. Na hii inatupa picha kwa namna ya kwamba sisi ambao tunauthamini upendo ambao Mungu ametupatia, tumeendelea kushikilia agano ambalo tuliliangalia wiki iliyopita. Mungu daima nafasi yetu huiweka, daima nafasi ile huithibitisha, na hata ikitokea anahitaji kuondosha uchafu miongoni mwa jamii, huwa anakumbuka watu wake, na ndiyo maana anasema kwamba kushangilia kwa furaha kuu, kuna shangwe mbinguni mtu mmoja anaporudi, mtu mmoja aliyepotea anapotubu, huwa ni shangwe ajabu kule mbinguni. Na ndiyo sababu tunaye kila sababu ya kudumisha uhusiano wetu, hata kama tumetanga mbali vipi, lakini ifahamike tu kwamba huwa ni furaha kubwa ajabu kwa yule mmoja anayeamua kurejea zizini katika pendo la Bwana.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu yeye anashangilia kwa furaha kubwa sana pale mdhambi anapoamua kurudi, kama alivyoelezea ndugu yangu ndugu Martin. Kwa hiyo mdhambi, hata kama umetenda dhambi kiasi gani, tambua kwamba Mwenyezi Mungu atakupokea kwa furaha pale utakapoamua kurudi. Usikawie dhambini na kubaki kuamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe. Wewe piga hatua, nenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pale katika kipengele cha mwisho anapozungumzia mfano wa Kristo na kanisa kama mume na mke, anaelezea ule uhusiano wa karibu.
Na mke
Kwa mfano duniani hapa, mke na mume ni mfano ambao unaweza ukaonesha ni kwa namna gani mtu anaweza akajitoa kwa ajili ya mwingine. Kwa sababu huwa utasikia vile viapo vinamtaka kwamba kama ni mwanamume basi awe tayari kufanya chochote kwa ajili ya mke wake.
kwa ajili ya mke wake. Naam.
Sasa huo ndio upendo ambao anauzungumzia Kristo, na si tu kwamba huu upendo tunapaswa tu kuona kwa ni kwamba unapaswa kuwa wa kwetu pia, kwamba kwa wale ndugu zetu ambao wako dhambini tufanye kila tunachoweza kukifanya kuakisi upendo wa Kristo kwao. Kwa hiyo Kristo anatupenda sana na yuko tayari kufanya chochote, maana alijitoa mwenyewe akafa msalabani ili tuokolewe. Kafara yake ilikuwa ni sawa na Mungu ametoa kila kitu, hakuna kilichosalia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakupenda, amua sasa kurudi kwake, atakupokea tena kwa shangwe na furaha kuu.
Naam, kimsingi Mungu anamuona kila mtu kuwa wa thamani isiyopimika. Ndio maana anafurahia wokovu wa hata roho moja. Tukilielewa hili itakuwa rahisi pia, kama ulivyozungumza ndugu Mgisha, kwamba kumpenda kama uhusiano ule wa mke na mume ulivyo. Katika juma hili tunazungumzia namna ya kumpendeza Mungu. Hivi ndugu Madu, tunawezaje kumpendeza Mungu? Kwa sababu tukisoma katika vitabu hususa Biblia katika Mithali 15 fungu la 8 mpaka 9 inaonyesha namna ambavyo maombi ya mwenye haki ni furaha kwa Mungu. Lakini pia maombi ambayo hayazingatii, yani yanakuwa kama machukizo kwake, ni kama kelele. Sasa inaleta mkanganyiko kidogo, ni kwa namna gani tunaweza kumpendeza Mungu? Karibu.
Asante sana. Ni kwa namna gani tunaweza kumpendeza Mungu? Kitabu cha Mithali hiyo 15 fungu la 8 na la 9 inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba njia pekee ambayo tunaweza kumpendeza Mungu ni kudumu katika pendo lake, yani kudumu kufanya kwa bidii yale ambayo yeye ameyasema. Nampenda nimpatie mtazamaji anayetufuatilia kitabu cha Mika, Mika 6. Kuna mambo hapo anayozungumzia Mika 6 na ile fungu la 6, anasema nimkaribie Bwana na kitu gani, na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu ya kondoo? Na mwisho kabisa anasema kwamba ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hiyo ndio namna pekee ya kuweza kumpendeza Mungu, kudumu katika kutenda mema. Mema tunawatendea wanadamu wenzetu, kudumu katika haki, haki kwa Mungu, kuwa waadilifu katika maagizo ambayo ametupatia, na kwa namna hiyo pekee ndiyo tutaweza kumpendeza Mungu. Kisa cha pale awali kilionyesha mtoto yule hakuwa na namna yoyote, hakuwa na zawadi ambayo baba ingemstusha tofauti na vile alivyompatia, ila baba yule aliangalia akaona kwamba dhamira ya yule mtoto ya kutoka moyoni ilitosha kabisa kuonekana kama baba mwenye huruma na baba mwenye upendo. Jambo la kumalizia katika kumpendeza Mungu ni kwamba tudumu kuwa wasikivu, tudumu kushikilia maagizo yale ambayo yeye ametupatia, na kwa moyo wa unyenyekevu na kwa moyo wa upendo hakika tutaweza kumpendeza yeye, na atakapokuwa akitutazama hatoona tena zawadi ambayo tumempelekea iliyokunjwa kunjwa katika namna isiyofaa. Badala yake ataona haki ya wema uliopo ndani yetu, na hii haipatikani kwa namna yoyote ile isipokuwa kabla hatujampenda Yesu, na kwa kumpenda Yesu Baba naye atatupenda na atapendezwa nasi.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba Mungu anafurahia sana na anapendezwa sana wanadamu wakitii maagizo yake. Mgisha, unaweza ukawa na jambo fulani la ziada la kuzungumza namna ambavyo tunaweza kumpendeza Mungu.
Asante. Namna pekee tunayoweza kumpendeza Mwenyezi Mungu ni kupitia kwa Kristo, kwa sababu haki ya Mungu kwetu inatimizwa kupitia Kristo. Sisi baada ya kuanguka, ni Kristo ambaye alitusogeza karibu na Mungu, na kupitia yeye tunapata kibali machoni pa Mungu. Kwa hiyo kila tunachokifanya kinapaswa kupita kwa Kristo. Tunapaswa kumtazama Kristo kama njia pekee ya kumfikia Baba, kama tulivyoona katika somo la kitabu cha Yohana la njia, kweli na uzima. Lakini pia Mwenyezi Mungu anachukia wale wanaotenda maovu. Mwenyezi Mungu anachukia maovu, sio wale wanaotenda maovu, maana wale waovu ni mali yake, anawapenda na anatamani warudi kwake. Lakini tunapotenda maovu tunamchukiza Mwenyezi Mungu. Anatamani sana tujifunze katika upendo wake, tuone ni kwa namna gani anatupenda, ni kwa namna gani amemtoa mwanawe pekee kufa kwa ajili yetu, na sisi tuitikie upendo wake, tutende yale yaliyo mema, na tukitenda yale yaliyo mema tutakuwa tuna aksi upendo wake kwa watu wengine, na watu wengine watavutwa sana kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu licha ya kuwa sisi ni wanadamu wa dhambi.
Ndugu Maduhu, tukiendelea hapo zaidi, tukisoma katika kitabu cha Waebrania 11 fungu la 6, tunaendelea kuzungumza namna ambavyo tunaweza tukampendeza Mungu.
Naam. Naam. Ndiyo.
Pale tunaona kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivi imani ina mchango gani katika kuelekea huu mchakato wa kumpendeza Mungu?
Asante sana. Imani ina mchango mkubwa sana katika kumpendeza Mungu, maana kwayo ni kama zawadi ambayo tumeweza kupatiwa. Imani inaweza kukusawazishia vyote ambavyo hata unavyoona katika akili ya kibinadamu haiwezekani. Kwa mantiki tu ya kawaida ni ngumu sana Mungu na utakatifu wake sisi tulio wanadamu hata kumsogelea hata kidogo, lakini kwa imani tuliyoijenga kupitia Kristo Yesu tunapata nafasi ya kumsogelea Mungu. Imani hii amejaribu kuelezea vizuri zaidi katika kisa kile kilichopo katika kitabu cha Marko cha baba ambaye alimpelekea Yesu mwanaye aliyekuwa ana pepo. Alipeleka kwa wanafunzi wake wakashindwa, wakampelekea Yesu. Baba yule Yesu anamuuliza baba yule anasema, ukiweza waweza fanya jambo kwa ajili ya Huyu mtoto. Lakini Yesu anasema sio kwamba nikiweza, ila yote yanawezekana kupitia mimi, kupitia imani ambayo umeileta kwangu mimi. Hii ilikuwa inatoa picha ya kwamba tendo la yule baba alijua suluhisho liko wapi. Suluhisho liko kwa Mungu. Hata sisi leo tunajua kabisa kwamba suluhisho liko kwa Mungu, lakini tunakosa uthubutu wa imani wa kuamini na kulipokea lile suluhisho ambalo tayari tupo nalo. Hivyo kwa hatua moja ya imani inatupatia nafasi tena, inatupatia msamaha, inatupatia nguvu na inatupatia upendo kutoka kwa Baba. Mwisho kabisa, imani ina nguvu kubwa sana katika kumpendeza Mungu, maana pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, na kwa imani peke yake tutampendeza.
Asante. Tunaona kwamba ni kwa namna gani tunaona kwamba Kristo ni jiwe kuu la pembeni ambalo limeweka msingi wa imani yetu, na tunasema kwamba sisi tukimpokea Kristo nasi tunafanywa kuwa ni mawe yaliyo hai ambayo yanashiriki katika kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo ili tudumu katika kumpendeza Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuyatenda yale mambo ambayo yanajenga ufalme wa Mungu. Kila tunachokifanya kiwe ni kwa ajili ya Kristo na utume wake hapa duniani. Tuone kwamba maisha yetu yalenge kufanya yale matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, matendo mema. Tuone kwamba tukifanya hivyo tutakuwa tuna aksi upendo wa Mungu, lakini pia tutakuwa tunampendeza Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tutaona kwamba wale ambao walitajwa kwamba walimpendeza Mwenyezi Mungu ni kwa sababu kila hatua ya maisha yao ilifanya kile ambacho kinaendana na upendo wa Mwenyezi Mungu, kile ambacho kinaitikia upendo wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu amenipatia vyote hivi, je, mimi naweza nikafanya nini kwa ajili yake? Je, ninaweza nikafanya nini kwa ajili ya watu wengine? Tukiwa tunafanya yale mambo kila siku yakawa ni sehemu ya maisha yetu, kwa hakika tutakuwa tunampendeza Mwenyezi Mungu. Na jambo zuri ni kwamba tutakuwa tunawavuta watu wengine zaidi kwa ajili ya Kristo, na hapo tutakuwa tukifanya kazi kama mawe yaliyo hai ambayo yanafanya kazi pamoja na jiwe kuu la pembeni, yani Kristo. Asante.
Mpenzi mtazamaji, tuna mifano hai ya watu ambao waliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Miongoni mwao ni Henoko. Tunajifunza kwamba katika kila hatua aliyokuwa akiipiga alikuwa akitafakari ukuu wa Mungu, mpaka mbingu ikafikia hatua kwamba huyu mtu hafai tena kuishi duniani. Kwa hiyo tunapaswa pia kujifunza na hatimaye tufikie hatua kama hiyo. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea hivi punde. Naam, mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena baada ya mapumziko mafupi. Karibu tena tuendelee na kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumejifunza mambo mengi namna ambavyo inapaswa kumpendeza Mungu, ikiwa ni swala la imani, kuishi maisha matakatifu. Lakini kuna wazee wa zamani tunaona tunaita wazee wa imani au watu mbalimbali ambao wamenukuliwa katika vitabu mbalimbali hususan Biblia pia, wakionyeshwa kwamba ni watu ambao waliishi kwa kumpendeza Mungu. Lakini ukijaribu kuangalia maisha yao yalikuwa ni maisha mabovu. Tunajifunza nini katika maisha haya ya leo? Je, na sisi tuishi maisha hayo tukitegemea kwamba baadaye tutapata fursa nyingine ya kumpendeza Mungu labda kwa kubadilisha matendo yetu? Nikukaribishe ndugu Mgisha.
Asante. Tunaona kwamba kweli ukifuatilia wale ambao tumetajiwa kama ni wazee wa imani, ukianza pia na kwa mfano mzee Ibrahim katika Waebrania 11, utagundua kwamba wenyewe kuna wakati walianguka. Kwa mfano tukianza na mzee Ibrahim, kuna wakati tena ni mara mbili amekwenda, amekimbia katika nchi yake, amekwenda ugenini, na huko amekwenda kumbadilisha uhusika wake yeye na mke wake, akatumia uhusika wa dada na kaka, na huko mara zote hizo mbili alifukuzwa.
Lakini pia ukija kwa wazee wengine wa imani ambao tunawafahamu kama Yakobo, utagundua kwamba katika nyakati fulani basi walianguka. Sasa kwa nini bado wanatajwa kwamba walimpendeza Mwenyezi Mungu? Si kwamba Mwenyezi Mungu alipendezwa na yale mabaya walioyafanya, lakini kilichofanya Mwenyezi Mungu wampendeze Mwenyezi Mungu ni kule kurudi. Utaona kwamba kila walipoanguka walinyenyuka, wakarudi wakafanya toba ya dhati. Utamuona mzee Ibrahim alifanya hivyo, utamuona Daudi alitubu, na zipo zaburi ambazo zinazungumzia yale toba yake ya dhati.
Asante sana. Tumeongelea habari za kumpendeza Mungu. Ifahamike tu ya kwamba ni ngumu mwanadamu kuishi maisha ya utauwa, na ndio maana watu wote wale katika Waebrania 11 wote kuna sehemu walianguka, kuna sehemu walijikwaa, lakini bado anatajwa kama mashujaa wa imani ambayo tumeona ndiyo njia ya kumpendeza Mungu. Na kitu cha pekee ambacho kinawafanya waonekane walimpendeza Mungu licha ya kuanguka kwao huko ni kwamba walikuwa na juhudi na walijitahidi. Pale walipogundua wamekwenda kinyume, waliweza kutenda jambo moja kwa ajili ya wokovu wa mtu mwingine. Na imani hushughulika na kila mtu kwa namna ya tofauti. Unapozungumzia Musa, ilibidi aende uhamishoni kwa miaka ili aje wakomboe wana wa Israeli. Lakini Yusufu alikulia katika jumba la kifalme, lakini wote inaonekana kwamba walikuwa watumishi wa Mungu. Hivyo hata wewe mpendwa, haimaanishi kwamba licha sasa ya kwamba udhaifu wa kibinadamu ulionao, tazama maisha yako yanachokutaka uweze kutenda. Kama kuna jambo ambalo unatenda na Mungu kwalo atapendezwa nalo, fanya hima kulitenda. Kitu ambacho napenda mtazamaji aondoke nacho katika somo hili la kumpendeza Mungu ni kwamba miongoni mwa visa ambavyo tumeviongelea, napenda nizungumzie kwa upande wa walio katika Kristo na ambao bado hapo nje katika Kristo. Katika kitabu kile cha Yohana 15 fungu la 15, mwandishi anatuonyesha ni kwa namna gani wale walio katika Kristo wanapaswa kuthamini nafasi walioipewa, ambapo anatuambia ya kwamba siwaiti tena watumwa bali rafiki, maana watumwa hawajui neno ambalo Bwana alifanyalo. Hii ilitokea katika mtoto yule aliyekuwa nyumbani baada ya mwana mpotevu kurudi, alisema upo na mimi, tupo sote baba, haujawahi kunifanyia mwana kondoo, hujawahi kunifanyia karamu, iweje huyu? Lakini jibu ya Yesu lilikuwa kwamba haina budi huyu kufanyiwa karamu, maana alikuwa amepotea. Wewe siku zote upo na mimi hapa, umeshiriki nafasi ambayo umeipata. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ulikuwa ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Kwa hiyo umeirithi, umeshiriki mema yote mazuri. Leo kwa nafasi hii moja tu, wacha tusherekee mwana mpotevu. Na kwa upande wa pili, walio nje ya Kristo, walio nje ya Kristo ni kwamba Luka anatuambia, Luka 19 ile fungu la 10, maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea. Hivyo wale ambao wako nje kabisa, wako mbali na upendo wa Mungu, ndiyo ilikuwa target ya Mungu. Na kwa kuwa ilikuwa target ya Mungu, watakaporejea zizini wote kwa pamoja tuweze kushiriki huu upendo wa Mungu. Na mwisho kabisa ni Wakolosai 1 na lile fungu la 10 nitalisoma. Anasema, nasi tunaomba haya ili mpate kuishi maisha yanayostahili mbele za Bwana, na mpate kumpendeza kwa kila namna, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, mkikua katika kumjua Mungu. Hatuna namna zaidi ya kukua katika kumjua Mungu, kutenda matendo yaliyo mema, kudumu katika wema, kudumu katika kuwapenda ndugu zetu, kuwapenda jirani zetu, maana katika hiyo upendo ndiyo amri kuu. Tumpende Mungu, tuwapende jirani zetu, na kwa hivyo tutaweza kumpendeza Mungu.
Basi ni kusihi ufumbe macho hapo ulipo ndugu mtazamaji, tupate ombi. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa Imekupendeza tuwe hapa kwa ajili ya kujadili neno lako. Natazama Mwenyezi Mungu, kwa vile ulivyotuwezesha tumeweza kuchambua angalau kwa kiasi kidogo tu kile ambacho tunaweza kufanya kukupendeza wewe. Mwenyezi Mungu, tunatamani tuishi maisha yanayokupendeza wewe Mwenyezi Mungu. Natazama tumegundua kwamba tunaweza kukupendeza wewe Mwenyezi Mungu kupitia kwa Yesu Kristo ambaye daima anatufundisha namna ya kufanya matendo mema na kudumu katika uhusiano na wewe. Mwenyezi Mungu, wabariki wote watakaotazama kipindi hiki, wajalie kusogea sana karibu na wewe, wajalie pia kuwa na moyo wa kutenda matendo mema na pia kuonyesha upendo kwa watu wanaoishi nao. Wabariki watu wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki, bariki timu nzima ya BW, wabariki wote ambao pia hawaonekani katika kamera lakini wako nyuma ya kamera kwa ajili ya kuacha kipindi hiki. Asisalie hata mmoja pasipo kubarikiwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu tujalie kuwepo tena kipindi kingine tukapate kutangaza ukuu wako kwa watu wanaofuatilia vipindi hivi katika channel hii ya BW Media. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Naam, ninawashukuru wachambuzi kwa namna tulivyoshirikiana katika kipindi cha leo. Mpenzi mtazamaji, miisho ya kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri zaidi ambacho kitakusogeza zaidi na Mungu. Katika mfululizo wa masomo haya tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu. Kwa hiyo nikukaribishe katika kipindi kijacho, usiache kusubscribe, kushare na kulike. Kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia vipindi hivi, tafadhali ambatana nasi kila juma uweze kubarikiwa. Mungu akubariki.
BWTV, BWTV.